Naam, na kwa wakati huu Idi Ligongo anatuletea mkusanyiko wa habari mbalimbali za dunia kutoka chumba chetu cha habari.
Mpango wa kusafirisha chanjo ya COVID-19 ya Johnson na Johnson kutoka Afrika Kusini umezuiliwa kwa mujibu wa mwakilishi wa Umoja wa Afrika nchini humo Strive Masiyiwa. Mkurugenzi mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus alieleza kushangazwa na mpango huo mwezi uliopita kutokana na kwamba Ulaya ina kiwango kikubwa cha watu waliochanjwa huku kuna watu wengi ambao wapo hatarini katika mataifa ya Afrika ambao bado hawajachanjwa. Wakati huo ambapo tume ya Ulaya ilieleza kuwa ni makubaliano ya muda, huku kampuni ya Johnson na Johnson ilishindwa kueleza chochote ilipofuatwa na shirika la habari la Reuters. Masiyiwa aliwaeleza wanahabari wakati wa mkutano wake ulioandaliwa na idara inayosimamia kudhibiti magonjwa ya Umoja wa Afrika kwamba chanjo zilizokwisha safirishwa na kampuni ya Aspen, mshirika wa Johnson na Johnson, hadi Ulaya zitarudishwa. Mwakilishi huyo wa AU anasema kampuni ya Johnson na Johnson ilisafirisha dozi chini ya milioni 20 kwenda Ulaya na shehena iliyozuiliwa kwa kiasi fulani iliwezeshwa na Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa na Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen. Waziri wa Uganda ameelezea wasiwasi wake kuhusu vizuizi vya biashara vilivyowekwa na taifa jirani la Kenya. Kwenye ujumbe wake wa Twitter, waziri wa kilimo wa Uganda Frank Tumwebaze alimweleza waziri mwenzake wa Kenya Peter Munya kwamba Uganda haifurahishwi na vizuizi vilivyowekwa za kuingiza sukari. Amesema hali hiyo imezusha wasiwasi kuhusiana na utengamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo ina nia ya kuunganisha biashara. Kenya wiki iliyopita ilitoa mwongozo wa kupunguza makubaliano na Uganda ya kuingiza sukari nchini humo. Kenya imekuwa katika vuta ni kuvute kuhusiana na wasiwasi ulioelezwa na wazalishaji wa sukari kwamba sukari inaweza kuwa inatoka nchi nyingine. Afrika Kusini imesema haipo tayari kupokea wakimbizi kutoka Afghanistan. Wizara ya Mahusiano ya Kimataifa imeandika katika taarifa yake kwamba Afrika Kusini tayari ina idadi kubwa ya wakimbizi na bado wanapitia kipindi kigumu katika kushughulikiwa mahitaji yao. Inaelezwa kwamba ilikuwa imeombwa kuchukua wakimbizi ambao walikuwa Pakistan na wanaotarajiwa kwenda katika mataifa mengine. Katika taarifa yake, Afrika Kusini imeeleza kuwa haipo katika nafasi ya kupokea wakimbizi na inaona ni vyema wakabakia nchini Pakistan ambapo ni sehemu ya kwanza kwa wao kuwasili. Baadhi ya mataifa ya Afrika ikijumuisha Rwanda na Uganda yamekubali kupokea wakimbizi wa Afghanistan ambao baadaye watapelekwa katika mataifa watakayopangiwa kwenda. Na Misri inaeleza kwamba inapanga kuzalisha zaidi ya bilioni 1 ya dozi za chanjo za COVID-19 ya China Sinovac. Waziri wa Afya Hala Zayed amewaambia wanahabari kwamba chini ya mkataba na mtengenezaji wa China aliye na kiwanda katika mji mkuu Cairo, itatengeneza zaidi ya dozi milioni 200 kwa mwaka kwa ajili ya mahitaji ya ndani. Kiwanda kingine kitatosheleza kuzalisha mara 5 zaidi kwa ajili ya kusafirisha nje ya nchi, hasa katika mataifa ya Afrika. Mpaka sasa ni watu milioni 7.5 tu wa Misri kati ya watu milioni 100 wa nchi nzima ambao walipata chanjo angalau dozi moja.